Wewe tena umerejea, kirusi kimerejea tena katika nyumba yangu. Si ulikuwa umeondoka na kwenda Ulaya? Nikafurahi nikaona kwamba nitapumzika. Sasa umerudi tena. Nimemsikia baba yako. Yuko wapi na yeye, mbona ingii ndani? Au ndo kashamleta mtukufu mwanaye? Na hii familia itakuja kuniua.
Mama, nilijua nikija nitakukuta angalau umebadilika. Bado tu unatafuta vita. Sasa nisingerejea hapa ni kwa nani? Si kwa baba yangu? Na si yupo mama? Nimerejea kuja kukaa na baba yangu angalau siku ngapi naye aweze kufurahia. Sasa tatizo hapo liko wapi? Mbona unakuwa na husda mama? Kwani ni nini ambacho mimi nimekichukua? Au bado unanichukia? Hujachoka tu?
Mimi nikuchukie wewe? Yaani nipoteze nguvu zangu kuweza kukuchukia wewe? Ka ndururu kadogo. Unawenda wazimu kichwani mwako. Ndivyo unavyodanganya na mashetani ya kichwa chako. Sikiliza nikwambie binti, mimi sitaki kukuona karibu na mume wangu. Sijui hata huo unamdanganya vitu gani, na mimi sipendezwi kabisa. Yuko wapi kwanza Baba Robert? Manake wewe mwingine sijui ulitokea wapi.
Tatizo lako mama, unapenda kupigana vita sana, lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kupigana vita. Nimekuja kuwaona ndugu zangu, na kama unafikiri kwamba mimi nimekuja kuchukua kila kitu katika hii familia, hapana. Tayari nyinyi mlishapata mapenzi ya baba ya kutosha, sikufanikiwa kuyapata. Na kama ni mzee Robert amekwenda kupaki gari kule nyuma, unaweza kumfuata ukanibebee begi, kwa sababu amekuja na begi langu la nguo. Na kama hujui mami, nitakuwa nakaa hapa.
Hebu angalia usivyokuwa na nidhamu. Mama yako hajakufunza nidhamu yoyote. Yaani umembebesha Frenki begi la nguo ambalo ulitakiwa ulibebe wewe. Oh, yala yala yala. Frenki, huyu mtoto sijui anamkuzaje. Msichana mkubwa wa kuolewa, lakini mjinga.
Naweza kuwa mjinga mama, lakini sijamzidi Rian.
Tena ishia hapo hapo, kivumbi kisije kikatokea hapa kwa kumtaja mwanangu. Unawezaje kumtaja malaika wangu?
Na mimi mama unayeniona hapa ni malaika wenyewe. Ngoma draw.
Ni nini kinachoendelea hapo? Sia, badala ya kumkaribisha mtoto ndo amerejea nyumbani. Unamwangalia namna hiyo?
Hapana jamani, Frenki, karibu nyumbani. Nilikuwa namuuliza uko wapi. Mama yako hakukupa mzigo wowote. Nilijua atakuwa amekufungashia. Unajua unapokuja kwa mume wako ni lazima uweze kubeba vitu, uweze kuleta vitu eh? Hata vitu vya kijijini huku tunanunua mjini ni gharama. Yaani umekuja tu na kabegi kako. Lakini siyo haba. Angalau umekuja kwa ajili ya mwanangu Brown. Yule mwanamke simtaki kabisa. Wanawake wa huku mjini ni waovyo. Kijijini huko bado mna nguvu za uzazi.
Kweli nguvu za uzazi tunazo, hata miguu yenyewe pia imekaza. Mama, usijali, huko kijijini sasa hivi ni pakame, mvua inakimbia huku na kule kuweza kunyesha. Tunapambana na mazao, tunakimbizana nayo, lakini hata debe la mahindi sasa hivi limepanda, sio kama ilivyokuwa zamani. Uliponiita nije nifanye uzazi, oh, tena kwa mtu ambaye yuko mjini, nilifurahi tena sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku mkiweza kukaa tu hivi wewe na Brown, utaanza kumfotolea watoto, utaanza kutoa watoto, nitapata wajukuu. Kwa sababu mimi ninavyokuona wewe, hata haya mavyakula ya mjini ujala. Hakuna mtu kijijini ambaye anaweza kuhangaika na kuweza kukutonyoa tonyoa akakutoa mimba, hayupo. Umenisikia? Ndio maana nimekuleta.
Wameniita kashata. Unajua kwa nini wameniita kashata? Yaani nina utamu wa kipekee. Nikikaa tu hivi tutaanza kunasuana na nitaleta watoto. Yaani nitaleta watoto. Hawa watoto watakuwa ni watoto wa kutosha. Wewe mwenyewe si utaona. Labda huyo mtoto wako awepo hana kizazi.
Lakini kizazi changu mimi ndembe ndembe, maviazi, magimbi, mandizi, maboga za majani, mchicha wa kienyeji, kisamvu, vyote vimejaa utumboni.
Sasa tena nakupeleka kwa mwanangu, unaanza kusema labda awe hana uzazi. Mimi ningekuwa nimekuja kukuleta kwa sababu gani? Hapo ni sawasawa unanitusi na mimi. Kashata, kuwa na adabu, kuwa kama mtu wa kijijini. Napenda mavazi yako, napenda namna ulivyo, lakini sipendi maneno yako.
Mama mkwe nawe umeshaanza kukasirika. Hapa ni kutoa tu watoto, si unaona chenyewe kiuno kilivyochangamka. Samahani kama kuna mahali nimejibu ambapo hapatakiwi kujibu, lakini nilikuwa najaribu kujielezea wasifu wangu. Kashata, viuno viuno.
Nakushukuru sana kwa kuweza kuwa hapa hospitali. Unajua kama sio wewe nisingeweza peke yangu. Umekimbizana huku na kule bila hata kuchoka. Kiukweli umetumia pesa zako nyingi sana, hata kama ni mwanao, lakini umetumia pesa zako kupigania uhai wa Irene. Nafurahi na kiukweli niseme na kushukuru mwanangu kwa kuweza kumpigania mwanangu.
Mama, pole sana na wewe, kwa sababu nimekuona ukiwa unahangaika, ulikosa usingizi, ukiwa unapanda huku na kule, ili mradi tu kuona kwamba Irene anaendelea vizuri. Mimi si mtu mbaya mama, namjali na kumpenda Irene kutoka ndani ya moyo wangu, sio tu kwa sababu amenibebea mtoto wangu ama ameniletea mtoto. Hapana, ni kwa sababu kwangu namuona kama mwanamke aliyekamilika na anayefaa kuishi na mimi.
Kwa sasa nakuelewa mwanangu, lakini hapo kwa Irene sasa sijajua. Hebu tumsubiri aweze kupata nguvu, alafu tujue, je, yuko tayari kuweza kuendelea na safari ya maisha yake pamoja na wewe? Itabidi tu umsikilize mwanangu. Mimi siwezi kumwambia mwanangu nini cha kufanya, lakini yeye anaweza kujua ni nini cha kufanya, kwa sababu yeye ndiye ambaye anakuja kuishi na wewe na sio mimi.
Nakuelewa mama, hayo unayoyasema, lakini maadamu umeshaanza kwa kunikubali, maana yake hata kwa Irene itakuwa ni kazi rahisi. Unajua Irene anakuheshimu, anakupenda na kukujali pia, kwa sababu wewe ndo mzazi ambaye uko katika maisha yake na unamjali. Mama, mimi nataka niishi na familia yangu, Irene pamoja na mwanangu. Sitaki tuweze kutengana.
Baba, hebu tusubiri na tuone Irene atafanya maamuzi gani, ila usiwe na wasiwasi. Najua mwanangu ni mwerevu.
Ana rafiki yangu, umeshamwona huyu Shafii? Kwa sababu anapita huku anatokea huku. Unajua hataki kutoa kabisa siri za mama, lakini nataka nimtetemeshe. Nina mpango mwingine na atatoa siri zote. Ni nini ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu najua mama alikuwa anamshirikisha. Hakuna sehemu ambapo hakuwahi kumshirikisha. Muda mwingi nilikuwa namuona Shafii na mama akisema ajui madhambi ya mama, kiukweli anaongopa. Umemwona huku? Maanake nilisikia amekuja huku.
Shafii nimezungumza naye na kisha Shafii kuondoka. Fina, usiumize sana kichwa. Huyu tuende naye taratibu. Ataitoa tu hiyo ripoti. Anaonekana kazi anaitaka. Tena sana tu. Lakini anaogopa ule usaliti ambao ataufanya kwa mama yako. Rafiki yangu, tuende naye taratibu. Tutajua kila kitu kinachoendelea katika hii kampuni. Najua lengo lako la kuisimamisha kwa miguu miwili hii kampuni bila rushwa. Unajua nimegundua vitu vingi sana. Yaani mama alikuwa anafanya vitu vingi jamani. Yule mwanamke sijui alikuwa anachotaka ni kitu gani. Alitaka kutaifisha mpaka mali za baba. Hii ofisi unayotuona tumesimama hapa, alitaka kutaifisha. Alikuwa ameshaanza kutengeneza dokumenti bandia. Kwa sababu mimi nimezikuta huku baadhi. Sijui alikuwa na mpango gani. Lakini ninachomshukuru Mungu, mimi nimemwahi. Kwa sababu aidha mimi au yeye. Pole rafiki yangu Fina. Lakini usijali. Kila kitu kitakaa sawa. Afadhali umeweza kugundua.
Je, usingegundua nini ambacho kingetokea? Tuendelee kuchunguza taratibu, tutajua kila kitu na tutasahihisha kila kitu. Mimi nashukuru kwa kunipa nafasi tena sana tu, kwa sababu angalau umetoa njaa katika familia yangu, na harusi yangu inayokuja hapo mbeleni nitaweza kujihudumia.
Una kazi ya kugombana na kila mtu tu Kuluthumu. Unisikilizi tena kama mume wako. Nimeshakwambia kazini kwangu kuna kazi. Bado ninapokuja nyumbani na kuondoka nyumbani bado ni kelele tu. Unataka mimi nifanyeje? Unafikiri mimi napata hela kama zilivyokuwa hapo awali? Umeshasikia bosi wangu alifungwa. Sasa unategemea mimi napata wapi hela? Maana yake bosi aliyoko ni mpya. Ni mpaka niweze kumzoea, niweze kumdanganya hapa na pale, tuweze kupata hela kama tulizokuwa tunapata huko nyuma.
Kwani ninachotaka kujua Shafii, mshahara wako shilingi ngapi? Kwa sababu usije kuniambia tu bosi wako amefungwa. Wewe ulikuwa ulipwi mshahara sasa hivi? Eh? Huyo bosi wako yeye alikuwa anakulipa nini? Na hiyo hela ziada alikuwa anakulipa ya nini? Ninachotaka kujua ndo hicho. Maanake kila nikikuongelea hapa unaanza kumwongelea bosi wako. Kuna nini hapa kilichokuwa kinaendelea? Maanake mimi sielewi. Eh? Siku hizi ulipwi mshahara? Aliyeingia kama kulipi mshahara bora ukae huku ndani usugue sufuria.
Yaani Kuluthumu unanitukana, Kuluthumu unanitukana, unanitusi kabisa. Yaani ni unasema nisugue sufuria? Uliwahi kumwona wapi mwanaume anaambiwa kusugua sufuria? Hayo ni matusi mwanamke, ni matusi. Na huku unakoelekea ni kunivunjia heshima, na mimi sipendi kabisa kuvunjiwa heshima. Unajua hilo. Tafadhali usije ukarudia tena hata wakati mmoja, kwa sababu hali ya hewa itachafuka.
Sasa Shafii, unataka mimi niseme nini? Unataka niseme nini? Shafii, kila kitu wewe hauna. Bwana sina sasa. Yaani mimi nimekaa hapo na kuambia sukari imeisha, sina pesa kwa sasa, sijui nini, sina kwa sasa. Mimi natoa wapi? Au umesikia nina biashara ninayoifanya ambayo inaweza kuingiza chochote? Shafii, wewe ndo baba wa nyumba. Kama wewe hujui, mimi nitajuaje? Wewe hujui, mimi nitajuaje?
Vipi tena mwenzangu? Mbona namwona yule kijana anaondoka jamani? Sio mteja yule. Unamwacha mteja anaondoka na wewe unakaa kwa huzuni. Hapa ndugu yangu, kuchangamka. Kazi ulishaipata. Sasa huzuni tena ya nini? Ukianza kuwahudumia wateja na huzuni uliokuwa nayo, kweli tutauza? Eti mami, najua kwamba umetoka kwenye shida. Kifurushi cha shida wewe umefungiwa mgongoni. Hata sisi wenyewe tunavyo, lakini tunazisahau shida pindi tunapofika makazini na kufanya kazi za watu.
Hapana anti, yule sio mteja, ni yule mume wangu ambaye nilikuwa nakuhadisia. Alikuwa amekuja hapa tu kuzungumza na mimi upuuzi, lakini nimeweza kuzungumza naye na nimemwambia aweze kuondoka. Kiukweli, kila nikimtizama huyu mume wangu najiuliza amewezaje kusahau haraka namna hiyo. Nimekaa nao vizuri, nimewatunza yeye pamoja na mama yake, na haya ndio malipo ambayo wamenilipia. Kiukweli naumia sana.
Nakuelewa ndugu yangu. Sasa kwa nini hujaniita tuje tumpige mawe mpaka kaondoka kaenda kule? Mbona kijana mzuri tu, kanywa vizuri kijana, yani kichwa kimenyooka. Sasa nini? Ina maana anashindwa kujisimamia mwenyewe, anashindwa kuwa mwanaume? Ah, jamani, ameniangusha kama nini. Mimi nikajua kijana kama yeye kidogo hata kwa basi anaweza kukupambania, kumbe hawezi, hajiwezi, maskini wa Mungu, kama kavaa nepi eh? Pole wewe, usijisikie vibaya, twende ukaweke na wateja, uchungu utapotea.
Samahani anti, naomba niende chooni mara moja nikasafishe uso wangu, kwa sababu kiukweli nimejisikia vibaya. Sikutarajia tena kumwona Brown katika maisha yangu. Najua tuko kwenye dunia moja, najua hata eneo tulilopo ni karibu, lakini bado na ameniambia kwamba mama yake amemtafutia mwanamke wa kuweza kumwoa. Ndio maneno aliyokuja kuniambia hapa. Kiukweli najisikia vibaya.
Pole ndugu yangu, pole. Sasa tusemeje ndugu yangu? Ndio hivyo tena, ushaachika. Huyu alienda kumwoa abadilike na kuwa kijini, kimchakaze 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 kweli, wala hata usiwe na mashaka. We mbona utaishi, mbona msichana mzuri eh? Ukitoa sura ya majonzi Nakwambia tena, wewe una sura ya tabasamu na mtu yoyote atavutika na wewe.
Hivi wewe ndo tuseme kwamba uliamua kuhamia nyumbani kwa watu? Uliamua kukimbilia hapa wenyewe wakija? Yaani umekaa kama vile ni kwako. Ila wewe kijana unapenda miteremko, unapenda vitu vya bure wewe. Vitakuja kukutokea puani. Vitu vya bure sio vitu vizuri. Badala ufanye kazi, una nguvu bado na kuweza kujitafutia vya kwako. Yaani unavamia vya watu kabisa. Ninavyomjua yule mzee Faridi, atakapokuja hapa, hey, sijui utajificha wapi. Unajua wewe tatizo lako wewe kierere. Kierere. Wewe muuza gongo, nani kakufuata katika gongo zako? Hayupo. Lakini wewe unanifuata katika makazi yangu mapya. Wewe unamwona yule Faridi ni wa kurudi hapa? Faridi tumemwona kwenye gazeti sote. Sasa hivi anaishi kama tajiri. Unategemea atakuja kurudi katika kijumba kama hiki? Wewe unamjua Faridi vizuri. Sasa kwa nini mimi nisijipatie nyumba wakati sina nyumba nzuri kama hii? Nilale, nipumzike.
Nafuu mimi nauza gongo, gongo ya kwangu. Wewe mwenzangu wauza nini? Kuhamia kwenye majumba ya watu? Unasema eti Faridi ulimwona kwenye gazeti. Kwani hii nini? Hiki si kiwanja? Nakwambia tena kitu unachokitafuta, he, utakuja kukipata. Usije ukasema mimi sikukwambia. Unaenda kabisa na kuvunja nyumba yako, umehamia kwa jirani yako. Sawa bwana, tutaona huko itakapofika.
We mbona kama mchawi? Mbona kama mshirikina jamani? Nini mbaya? Kwani kuna kitu chako nimekichukua? We Bi Consolata, hebu nenda bwana. Nenda kapike gongo zako. Wateja wanasubiria kuunguzwa mapafu na utumbo uchomeke vizuri. Maanake naona unanipigia pigia tu kelele hapa na kelele zisizokuwa na maana. Consolata, mimi niache, hapa ni kwangu. Faridi kwake mjini anaishi maisha ya starehe.
Asiyejua maana ambiwi maana, na hata akiambiwa maana basi hataona maana yake.
Si kweli Rino, mimi ninaumwa sana. Naumwa. Nakwenda hospitali pale tena naogopa. Itakuwa ndo kifungo changu. Tayari huko walishabandika picha zetu. Watu wote wanatujua. Sasa nitakapotoa sura yangu tu nitakuwa nimekamatwa. Na siko tayari sasa hivi kwenda gerezani. Nitafutie dawa. Wewe ni mjanja mjanja, unafahamiana na baadhi ya watu katika hiki kijiji. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu wewe ndio uliyeniingiza katika shida zote hizi. Wewe mimi naona ndio uende ukatafute hizo dawa, na pindi utakapokamatwa, tafadhali usije ukataja mahali ambapo nilipo. Yaani unakuwa mzaifu mzaifu bwana. Wewe unajua kabisa sasa hivi tunasakanywa. Unakuwa mzaifu, unataka mimi nikakamatwa? Unataka nikafie gerezani sasa hivi kwa vijana wa hovyo uliowaweka, nikakutane na wale vijana wako ambao wamesweka ndani? Siwezi. Basi nitafutie hata dawa za kienyeji. Dawa za kienyeji ndizo zitakazonifaa hata kwa sasa. Kiukweli nimechoka, nimechoka. Naishi kwa wasiwasi, siishi vizuri, sijui nitakufuata lini. Nimetafuta pesa kwa shida sana, nimehangaika nazo, lakini nimekuja kukimbilia huku msituni, msituni. Na yule kijana ambaye tulimwacha katika biashara hata hatutafuti. Hivi unategemea kabisa yule aje atoke huko alipo, aje akutafute wewe, aje akutafute wewe, aje aungane na wahalifu? Yule ndo mtu pekee ambaye hajafahamika. Amekuwa akifanya biashara zake Daudi miaka na miaka. Tumekuwa tukifanya naye biashara, hajawahi kukamatwa. Lakini sisi na utu uzima umekuja kumwingiza mtu ambaye ni lele mama, yaani amekamatwa kama kuku, na hapo sasa hivi atakuwa ameshasema siri zote. Uzuri ni kwamba hamfahamu Daudi kama ni mmoja wa kijana wetu, lakini pia hebu tutafute namba ya simu ambayo tutaweza kumpigia nayo Daudi aweze kutusaidia. Nitakufa huku kijijini.
Kamama kenye roho mbaya haka kamama. Wewe si ndio ulinifukuzaga? Ukajua kwamba sitoyapata maisha. Ukajua kwamba sijui nini. Yaani wewe kamama. Ukaona kama nilikuwa nakula mpaka masufuria. Leo unapita hapa, umekuja kununua samaki, siwezi kukuuzia. Nenda kale mboga za majani. Yaani kuliko nikuuzie wewe samaki, zitaingia mikosi.
Nenda kale mboga za majani, ni nzuri kwa afya yako. Wewe unaumwaga sijui magonjwa gani.
Hivi unaona kama nataka hizo samaki zinazotoka kwako? Wewe msichana, kumbe bado uko huku mjini. Nilifikiri kwamba umeshaondoka tayari, lakini kumbe bado upo. Na ni nani huyu atakayenunua samaki kwako wewe, mshirikina mkubwa, mtu ambaye unawageuza watu na kuwafanya kuwachezea watu wakapoteza akili zao? Siwezi kununua samaki tena, usiniangalie kwa macho hayo mabaya. Na huyo ambaye unakaa kwake naye hajakujua vizuri.
Sasa wewe unataka anijue aniambie kitu gani? Aniambie kitu gani? Jamani, hili ni mama. Unataka aniambie nini? Unafikiri ana roho mbaya kama wewe? Mimi sasa hivi nimeolewa, ninakaa na mwanamume, nimeolewa kimasomaso, sio kama yule mtoto wako mwenye mashavu utasema vile vikombe vya chai ya plastiki.
Shindwa pepo mchafu, shindwa pepo mchafu. Mtoto wangu ana sema, mtoto wangu ana kama vikombe vya plastiki. Wewe binti tena ushindwe, kama umeshamgeuza kikombe na ushindwe. Pepo mchafu. Na kichwa chako, kichwa kimekaa kama vile gudulia, alafu umekaa hapo unaanza kunipigia kelele. Sinunui hivyo visamaki tena, ushindwe kabisa. Kucha niondoke zangu, leo ni siku mbaya kwangu.
Ruthi, nimepigiwa simu, sijui hata nifanyeje ndugu yangu. Nimeambiwa Kidawa ameumia, yuko hospitalini amelazwa.
Kidawa ameumia? Yuko hospitalini amelazwa? Nini ambacho kimempata Kidawa? Kidawa si jana tu nimemwona katika biashara zake akiwa amesimama huku akiita mali mpya. Ah, wamekuelezea?
Mi sielewi, wamesema tu wamemkuta Kidawa katika mtaro, amelala mtaroni na akiwa hana nguo yoyote na ameumia vibaya, na sijui katika mkono wake na maeneo ya shingo kuna shida. Ruthi, nilimwambia Kidawa aachane na hizi biashara, hazitomfikisha mahali pazuri. Angalia sasa huu mtoto asiyesikia. Unajua, niliposikia kwamba ameumia nimemwonea huruma, japo tayari tulishamfukuza. Samahani Ruthi.
Nakuelewa Flora, hata mimi pia ningepewa hizo taarifa ningeshtuka. Naona kwa sasa twende tukamtizame huko hospitali alipo, tuweze kujua yuko na hali gani. Unajua tunaweza tukawa tumekaa hapa, kumbe huko hapatiwi huduma. Pole sana Flora, ndo utu uzima. Yule ni mdogo wako, amechagua njia zake za maisha ambazo zitakazomuumiza, lakini pia zitaumiza na wengine kama zinavyokuumiza wewe na mimi. Twende tukamwangalie, ndo mdogo wetu.
Nakushukuru Ruthi, yaani kama haukuwa wewe sijui mimi ningefanyeje. Kiukweli nasikitika, hii ni kitu kibaya, tena kitu kibaya sana, na sijapendezwa nacho kabisa.